Wiki ya maajabu katika ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, ambapo tumeshuhudia vilabu vinne vyote vimepata ushindi vikiwa ugenini. Moja kati ya wiki ambayo pia imeshangaza wengi, hususan wadau mbalimbali wa soka la Ulaya. Tumeshuhudia siku ya Jumanne Chelsea walipata ushindi ugenini bwana kule nchini Hispania katika dimba la Wanda Metropolitano, wakati ambapo wanakipiga na klabu ya Atletico de Madrid. Lakini pia mchezo mwingine tulishuhudia pale katika dimba la Stadio Olimpico, uwanja wa nyumbani wa Lazio, pia nao walipata kichapo cha goli 4-1 mbele ya Bayern Munich. Lakini pia usiku wa jana tumekuja kushuhudia katika dimba la Gewiss Stadium pale Atalanta nchini Italia, Real Madrid ilipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Waitaliano hawa, bao pekee la Ferland Mendy kunako dakika za lala salama. Lakini pia tumekuja kushuhudia katika dimba la Puskas Arena, klabu ya Manchester City ilipata ushindi wa bao 2-0 mbele ya Borussia Mönchengladbach. Sasa story ni kwamba Manchester City pia wametengeneza rekodi nyingine baada ya kufanikisha kushinda michezo 19 mfululizo bila hata kupoteza mchezo mmoja. Sasa unajua kuna utamaduni ambao soka la Ulaya unafanyika kila siku na ndiyo sheria bwana. Kocha lazima afanye press conference baada ya mchezo na kabla ya mchezo kwa ajili ya kuzungumzia kikosi chake kwa ukubwa zaidi. Sasa baada ya mchezo kumalizika kule nchini Ujerumani katika dimba la Puskas Arena ambapo Borussia Mönchengladbach walipigwa bao 2-0 na Manchester City, Pep Guardiola alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na wakati ambapo ameulizwa swali kuhusiana na kikosi chake, lakini pia kuhusiana na hiyo rekodi ya kushinda michezo 19 mfululizo bila hata ya kupoteza mchezo mmoja. Sasa ili swali Guardiola alilijibu, lakini wengi walishangazwa na hili jibu lake. Mwandishi alimuuliza, mchezo wa 19 hamjapoteza hata mchezo mmoja, una kipi cha kusema kwenye hili? Sababu ni nini? Akasema klabu ya Manchester City ina pesa nyingi sana, hiyo ndiyo sababu pia, kwa sababu Man City ina pesa nyingi, hivyo basi tuna uwezo wa kununua wachezaji wakubwa na wachezaji bora zaidi duniani. Yaani City ina uwezo wa kununua mchezaji yoyote ile kulingana na pesa ambazo wako nazo. Nafikiri hiyo ndio sababu ambayo inasababisha Manchester City kushinda michezo 19, yani mfululizo, michezo imefuatana na hawajapoteza hata mchezo mmoja. Guardiola hayo ndio yalikuwa majibu yake. Majibu haya bwana tunayaona kwa Jose Mourinho, lakini usiku wa jana yalitolewa na Pep Guardiola. Amesema anakiamini kikosi cha Manchester City na kuwa na pesa nyingi pia kwenye klabu yake, kwa sababu ukiwa na pesa nyingi utakuwa na uwezo wa kununua wachezaji wengi na ni bora pia. Kwa hiyo kuwa na kikosi bora ambacho pia kimetumia pesa nyingi ndio imepelekea mpaka wao kushindwa kupoteza hata mchezo mmoja katika michezo 19 ambayo imefuatana. Hayo yalikuwa ni majibu ya Pep Guardiola, lakini ameendelea kuwasihi na kuwaambia bwana vijana wake kina Gabriel Jesus, kina Kevin De Bruyne, Alexander Zinchenko, Aymeric Laporte, Phil Foden, Ederson na wana Manchester City wote huko jiji la Manchester, na amewaambia kwamba wasibweteke kwa kuwa basi wanatengeneza rekodi nzuri kila siku na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Waendelee kufanya vizuri kwa sababu City pia ni moja kati ya klabu ambazo zinatabiriwa ubingwa wa Champions League msimu huu. Je, unaiona City kwenda kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya? Na vipi kuhusiana na ile comment ambayo amejibu Pep Guardiola baada ya mwandishi wa habari kumuuliza vile? Je, ni sahihi au si sahihi? Basi drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie. Mimi naitwa Eid Mola. Lakini usiku wa leo nisikuache hivi hivi, Europa League inaendelea, ama sisi wanamichezo tumeshazoea kuiita UEFA ndogo, Ajax Amsterdam, ambapo leo atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Johan Cruyff Arena, atakipiga na Lille. Aggregate inasoma bao 2-1. Ajax yuko kwenye faida zaidi katika mchezo mmoja ambao tayari wamekwisha kutana. Na Arsenal washika mitutu wa London leo watakuwa dimbani dhidi ya SL Benfica kutokea nchini Ureno. Hoffenheim ya nchini Ujerumani wataingia dimbani dhidi ya Molde, ambapo Napoli kutokea Italia watakipiga na Granada ya Hispania. Rangers kutokea Scotland watakipiga na Antwerp ya nchini Ubelgiji. Shakhtar Donetsk kutokea Ukraine watakipiga na Maccabi Tel Aviv kutokea Israel. Villarreal dhidi ya Red Bull Salzburg. Club Brugge kutokea Ubelgiji watakipiga na Dynamo Kiev kutokea Ukraine. Dynamo Zagreb watakipiga na Krasnodar ya Urusi. Leicester City watakipiga na Sevilla ya Hispania, ambapo Bayer Leverkusen watakipiga na Young Boys kutokea Uswisi. Manchester United leo dimbani dhidi ya Real Sociedad, mchezo wa aina yake. United ilipata ushindi wa goli 4-0 ugenini na leo wapo nyumbani bwana, kwa namna moja ama nyingine. AC Milan watakipiga na Crvena Zvezda, ambapo PSV kutokea Uholanzi watakipiga na Olympiacos ya nchini Ugiriki. AS Roma dhidi ya Braga ya Ureno. Raundi nyingine hii ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya Europa. Nani atatinga kwenye hatua inayofuata? Nani ataweza kujitutumua kuhakikisha anapata matokeo mazuri kwenye hatua inayofuata? Mimi naitwa Edmula, see ya.